Maana unatakiwa uyaishi maisha yako kwa uangalifu mkubwa sana, kwa sababu ni pando unalolipanda, aidha ukalivuna wewe au wakalivuna watoto wako. Wasiescape hicho. Biblia inamzungumzia mtu mmoja anaitwa Paulo. Kabla ya Paulo kupewa jina hili jipya alikuwa anaitwa Sauli. Alikuwa ni mtu anayelitesa kanisa. Alikuwa ni mtu muuaji. Biblia yangu inamzungumzia kwenye Matendo 7:56, tunamuona Paulo anasimamia, ambaye alikuwa anaitwa Sauli, anasimamia mauaji ya mtu anaitwa Stefano. Stefano akapigwa kwa mawe mpaka akafa. Ukienda kwenye Matendo 8 utaona kanisa linamzika Stefano. Ukienda kwenye Matendo 9 utamwona Mungu anakutana na Sauli, anamwokoa Sauli, anambadilisha jina, anaitwa Paulo. Ameokoka huyu mtu, anamjua Mungu sasa, akaanza kutembea kwenye ukamilifu wa Mungu. Lakini ukienda kwenye Matendo sura ya 28 unamwona Paulo akiwa na meli anaelekea sehemu moja katika kisiwa kinaitwa Melita. Anapofika Melita anapata ajali kwenye Melita. Ukisoma Matendo ya Mitume 28:1-4, anapopata ajali pale, wakawa wanatafuta namna ya kuweza kupata moto ili waweze kuota. Kumbuka wako kisiwani, kuna baridi kubwa. Wakiwa wanatafuta kuni, Paulo akabeba kuni, kumbe zile kuni zilikuwa zimeambatana na nyoka. Na yule nyoka tayari akamzinga Paulo kwenye mkono wake. Na watu wa mji wa Melita wakasema, hakika mtu huyu ni muuaji, amepona katika ajali ya meli, lakini Mungu hataki maisha ya kwake. Paulo ameshatubu, Paulo anamjua Mungu sasa. Lakini huyu nyoka Melita kule kwenye huo mji wa Melita kisiwa, walikuwa wanaita nyoka wa haki. Kama mikono yako haitendi haki, kama mikono yako ishamwaga damu, yule nyoka anakuzingira. Paulo akamtupa yule nyoka kwenye moto akamuua. Lakini yule nyoka alionyesha funzo kuwa no matter amesamehewa, lakini kama hajang'oa mapando, kama hajang'oa vile vitu alivyovifanya nyuma, hakika atakuwa ni mwanga wa haya mambo. Ndio maana Paulo anakuja kwa Wagalatia anawaambia Mungu hazihakiwi. Kila ambacho mtu atakipanda atakivuna, aidha uking'oe. Ndio maana Yesu Kristo anasema kila pando asilolipanda Baba wa mbinguni litang'olewa, ataling'oa. Kwa unaweza ukaokoka Mungu akawa amekusamehe kabisa, lakini unatakiwa ujue Mungu akikusamehe akakuokoa, ameiokoa roho yako. Kama kuna mti ulikuwa umeupanda uani kwako, utaendelea kuota. Na kama kuna mapando uliyopanda kwenye ulimwengu wa roho, yataendelea kuota na huenda yakakuzuia mahali, yakakustopisha. Hii inafanya mabuza wanaishi kwa umakini sana. Na hiki kinatakiwa Wakristo wajifunze na waishi maisha yao kwa umakini.
Kuwa mwanafamilia wa Jesus Embassy, tafadhali subscribe kwenye alama hiyo nyekundu, gusa, alafu bonyeza pia alama hiyo ya kengele ili kuwa wa kwanza kupata video hizi za mafundisho ya Mungu.